Gani mpenzi mtazamaji wa Barmedas.tv, karibu sana katika kipengele kizuri, kipengele kipendacho cha harakati za baraza. Na kwa siku hii ya leo katika kipengele hiki cha harakati za baraza utakuwa nami mtoto mtangazaji Halima Hamisi mwanzo mpaka tamati. Kama unavyojua kipengele hiki huwa tunazungumzia mabaraza ya watoto. Mabaraza ya watoto wanafanya vitu gani katika nchi ya Tanzania? Na kama unavyojua, baraza la watoto ni chombo huru ambacho kinamjali na kumlinda mtoto. Na kwa hivi leo basi tutaenda kutazama katika mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Moshi, ni vitu gani basi wanafanya ili kuhakikisha watoto wanaendelea kuishi katika hali ya utulivu, hali ya amani. Katika line, halo.
Halo, dada Rema.
Habari yako?
Habari yangu salama kabisa, naendelea vizuri.
Naomba uweze kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Mohamed Rashid Gea, ni mwanaharakati wa haki za watoto mkoa wa Kilimanjaro. Vile vile ni mwenyekiti mstaafu baraza la watoto halmashauri ya wilaya ya Moshi na ni mshauri wa baraza la watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana kaka Mohamed. Kama ulivyoweza kujitambulisha kwamba wewe ni mwenyekiti ambao umeweza kustaafu kama wiki mbili zimeweza kupita. Hem, tuambie basi ni jitihada gani ambazo mkoa mmeziweka katika baraza la watoto mkoa wa Kilimanjaro?
Kama ni vyema tukaelewa kwanza maana ya baraza. Mabaraza ya watoto tunaweza kusema ni chombo huru kinachoundwa na watoto wenyewe ambao wapo chini ya miaka 18 ambao ni under 18.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba ya baraza la watoto kifungu cha pili ibara ya pili imeweza kuelezea wazi nini maana ya baraza. Kwa hiyo baraza, lengo na madhumuni kwanza ya baraza ni kutetea na kulinda haki za watoto wote waliopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama baraza la watoto halmashauri ya wilaya ya Moshi au la mkoa wa Kilimanjaro ni pati ya baraza katika baraza la watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo hivyo ni mabaraza pia, baraza la watoto mkoa wa Mwanza, mkoa wa Lindi, ndio hawa viongozi wanaotoka kule wanaweza kuunda baraza la watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Lengo na madhumuni hapo kama ilivyokuwa baraza la watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile tafsiri hiyo tunaipeleka baraza la watoto halmashauri ya Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo malengo ya mabaraza katika mabaraza ya watoto ya wilaya, mkoa hadi tarafa yanakuwa yanafanana kulingana na baraza la watoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila inategemea tu kwa matakwa na hadi ya wakati huo. Kwa hiyo sisi kama baraza la watoto halmashauri ya Moshi na mimi kama mwenyekiti mstaafu pia tulikuwa tunafuata zile shughuli na misingi yote
Aha, ni mafanikio gani ambayo mmeweza kuyapata?
ya tangu naingia katika uongozi wangu.
Ndio.
Sisi kama baraza la watoto Moshi huwa na sio tu kwa baraza la watoto Moshi, kwa mabaraza ya watoto mbalimbali hadi kwenda katika ngazi ya taifa, baraza la watoto Tanzania, huwa viongozi wanapochaguliwa lazima wanaweka mpango kazi. Kwa hiyo mimi naweza kusema mpango kazi wangu umefanikiwa, ingawa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, ila asilimia kubwa zaidi kama 87% nimeweza kutimiza ule mpango kazi, ingawa kulikuwa na challenge na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo mafanikio tulizo kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya habari na kutetea haki za watoto wanaofanyiwa ukatili katika mkoa wa Kilimanjaro na vijiji vyake na tarafa zake. Kwa hiyo sisi kama sisi tulibidi hasa katika uongozi wangu nilijikita hasa katika kutoa elimu, kwa sababu changamoto nyingi au makosa na adhabu mbalimbali wanazopewa watoto zile zinatokana na kutojua haki na wajibu wao. Kwa hiyo baraza la watoto wilaya ya Moshi tulijikita haswa katika uenezaji wa elimu kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vipo ndani ya Moshi. Kwa hiyo kupitia vyombo hivyo vya habari tuliweza pia kwenda mashuleni kutoa na kuanzisha klabu. Vile vile katika uongozi wangu nilifanikiwa kuanzisha mabaraza ya kata na vijiji katika vijiji mbalimbali. Naweza kusema katika vijiji vyote vilivyopo wilaya ya Moshi tuliweza kuanzisha mabaraza ya watoto, kuanzisha klabu zipatazo 7 kwenye halmashauri nzima ya Moshi, ambazo klabu hizi zinadili na kujifunza stadi za maisha, kuachilia mbali stadi za maisha, pia zinadili na kufundisha watoto haki na wajibu wao, kwa sababu hakuna haki bila wajibu. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza watoto wote ndani ya Tanzania wawe wanatimiza wajibu wao kwa wazazi, kwa jamii, then haki zao zitakuja kwa bila kukiuka kitu na hiki Tanzania imejenga bora ambayo itamfaa kila mtoto.
I say, ongeleni sana kaka Mohamed kwa hiyo hatua mliofikia.
Asante sana mtangazaji.
Lakini tunajua kwamba kaka Mohamed, kila sehemu yenye mafanikio huwa kuna changamoto. Hem, basi tuambie kwa upande wenu baraza la watoto mkoa wa Moshi, ni changamoto gani ambayo mliweza kukutana nazo kipindi mnashughulika kukamilisha yote hayo?
Nashukuru sana kwa kutambua hiyo lazima kuwe na changamoto. Kwa hiyo sisi changamoto zetu naweza kusema ni nyingi kuliko mafanikio, na changamoto hususan hupelekea mafanikio. Kwa hiyo sisi changamoto tulizoweza kuzipitia au kuzipata zaidi hususan swala la wazazi kutoelewa hizi elimu za watoto mashuleni au kwenye jamii. Wanasema huo ni utandawazi tu, msiwafundisha watoto kuhusu mnawafanya wanakuwa wajeuri zaidi. Kwa hiyo wazazi au jamii inakuwa na assumption mbalimbali kutokana na watoto wanavyopewa hizi elimu za kiuraia zaidi, wanahisi kama wanakuwa watukutu. Vile vile kuachilia pasi ya kwenye jamii sehemu kama hizo, pia kwenye mfumo wa baraza letu, kwa sababu kama tunavyojua haya mabaraza ya watoto yanaendeshwa na halmashauri au halmashauri za mikoa husika au za wilaya au za tarafa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye halmashauri huwa katika kuendesha shughuli zetu huwa tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama usafiri ya shule kufikia au kufikia zile target zetu ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo halmashauri, jibu kubwa inakuwa labda halmashauri hazina fedha kwa ajili ya kufund mabaraza ya watoto. Kwa hiyo unakuta hata meeting za sisi watoto wenyewe kukutana zinakuwa ni chache, haziwi frequent mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kushauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kusimamia haya mabaraza, sio imeyatunga tu au imeanzisha haya mabaraza na watoto wana moyo kweli katika kufanya kazi kwenye mabaraza haya. Kwa hiyo.
Asante sana kaka Mohamed, na natumaini serikali itakuwa imeweza kusikiliza na itatendea kazi vyote hivyo ambavyo umeweza kuvisema. Mtazamaji wangu, mpaka hapo ndo tumefikia tamati ya kipengele kizima cha harakati za baraza, ambapo kwa siku hii ya leo tulikuwa tuna kiongozi kutoka mkoa wa Moshi. Tumeweza kuongea naye vitu vingi sana kuhusiana na baraza lake la watoto. Ameweza kutuambia changamoto na faida, lakini pia akaweza kutoa ushauri kwa serikali kwamba iweze kujali mabaraza ya watoto. Na kwa hivi sasa niweze tu kukusii endelea kutazama kipindi cha Baraza la Watoto. Ulikuwa nami mtoto mtangazaji Halima Hamisi.